Familia moja katika kijiji cha Amuyundi, kaunti ya Vihiga imesalia na machungu baada ya baba yao kuuawa katika mauaji yaliyofanyika katika soko la Kilingili siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa walionusurika kifo katika shambulizi usiku huo, huenda mauaji hayo yalitekelezwa na genge la majambazi liitwalo The 42 Brothers.
Ni picha yake Linus Anyiga, jamaa mwenye umri wa miaka 68, ambayo itasalia kama kumbukizi ya jamaa aliyeipenda familia yake. Mke wake Martha Mideva akimeza funda la mate kama njia ya kutuliza machungu ya kumpoteza mume na baba wa watoto wao saba, yule mdogo akiwa ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Mzee alikuwa kusaidia watoto yake, kuwatafutia chakula na kuwatafutia karo. Anapambana huko na huko, wanakula chakula. Sasa saa hii hatuna namna, ameniwacha tu hivi vile niko hivi.
Kwa mujibu wa familia, Linus alikuwa askari gongo katika soko hilo la Kilingili kwa muda wa miaka 6. Kwa muda huo wote, Linus alijitolea kwa kazi yake, wengi wakimfahamu kama jamaa aliyependa kutangamana na watu.
Hakuwa mchokozi, alikuwa mtu wa kufanya bidii kufanya kazi katika boma lake na ukaa na ndugu kwa njia mzuri.
Alikuwa mwa furaha, hakukuwa mtu mubaya. Tulikuwa tunakaa naye vizuri.
La kusikitisha ni kuwa huenda mauaji haya yalitekelezwa na genge linalojulikana kama the 42 Brothers, kwani mmoja wa manusura usiku huo alitufahamisha kuwa aliwafahamu jamaa waliomvamia.
Walikuwa na mafimbo wamechonga kama bunduki. Sasa wengine iko na uniform kama ya maipe. Mimi nikafikiri maipe, kumbe si maipe. Niliposikia ua.
Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti ya Vihiga Hassan Barua, kufikia sasa hakuna mtu yeyote amekamatwa wala nia ya mashambulizi hayo kufahamika. Hata hivyo, familia ya Linus inanyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi walioko katika kituo cha Kilingili kwa kukosa kuwajibika vilivyo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.